Hali gani mtazamaji wa Global TV, leo hii ikiwa ni Disemba 8 mwaka 2021, tukiwa tumekamilisha ushahidi wa shahidi wa 11 upande wa Jamhuri katika kesi namba 27 mkwaju mwaka 2021 inayomkabili Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake sita, ikiwa ni kesi ya uhujumu uchumi. Sasa leo hii katika mahakama hii ya hakimu mkazi mkoa wa Arusha, shahidi huyu wa 11 upande wa Jamhuri anafahamika kwa jina la Shabani Hemedi ametoa ushahidi wake huo kwa kukamilisha baada ya kufanyiwa re-examination, kwa maana ya kuboresha zile sehemu ambazo zilitikiswa kwenye cross examination. Shahidi huyu Shabani ambaye yeye alieleza mahakamani hapa awali kwamba ndiye aliyemkamata Lengai Ole Sabaya na wenzake siku ya tarehe 27 mwezi wa 5 mwaka 2021. Mahakamani hapa akiulizwa swali la Felix Kwetukia na kujibu alifahamuje majina ya watuhumiwa kabla ya kufika Arusha na Kilimanjaro akitokea Dar es Salaam, shahidi huyu alieleza kwamba kupitia taarifa fiche ana uwezo wa kufahamu au alifahamu majina hayo ya watuhumiwa pamoja na namba zao za simu. Lakini pia alipoulizwa kwamba alieleza kwamba kwenye kufanya uchunguzi kulikopo kuna watu wengi na kila mmoja alikuwa anachunguza jambo lake, alikuwa akimaanisha nini? Shahidi huyu alieleza pia kwamba katika uchunguzi kila mmoja alikuwa anachunguza upande wake, na akaeleza kwa mfano yeye alikuwa katika uchunguzi ambao ulikuwa unapelekea kumkamata Lengai Ole Sabaya. Na alipoulizwa ni kwa namna gani ambavyo alieleza kwamba hafahamu uchunguzi wa kunyanyasa na hakufanya mahakamani hapa, shahidi huyu alieleza kwamba hiyo siku ya tarehe 27 mwezi wa 5 mwaka 2021 wakati anamkamata Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake, kulikuwa na msichana ambaye anafahamika kwa jina la Jessica Thomas ambaye siku hiyo yeye hakumkagua, na akasema kwamba kama yuko mahakamani hapa anaweza akawa shahidi au akaeleza ukweli kwamba yeye hakumkagua. Na alipoulizwa ni kwa nini siku hiyo ya kwenda kumkamata Lengai Ole Sabaya hakukuwa na askari wa kike au afisa TAKUKURU wa kike, shahidi huyo alieleza kwamba katika taarifa ficha alizozipata ilielezwa kwamba Lengai Ole Sabaya alikuwa akiongozana na vijana hao ambao ni wanaume katika kufanya matukio yake na kila sehemu alipokuwa anakwenda. Kwa hiyo wakati wao wanaenda kumkamata hawakuwa wamejiandaa kwenda na askari wa kike kwa sababu walikuwa hawajatarajia kama wangemkuta mwanamke miongoni mwao. Shahidi huyu akijibu swali la Felix Kwetukia ambalo alimtaka aeleze ni kwa nini alimjibu wakili upande wa utetezi kwamba wao hawakuchukua fedha za Sabaya, ambayo kwenye cross examination wakili wa Lengai Ole Sabaya alimuuliza hawakuona milioni 2 za Lengai Ole Sabaya ambazo zilikuwa ni fedha taslim. Shahidi huyo akimjibu Felix Kwetukia alieleza kwamba Lengai Ole Sabaya alikuwa hatembei na fedha, na ndio maana katika maelezo yake ya awali mahakamani hapo alieleza kwamba Sabaya alipokuwa GN Home Estate alikuwa akilipa gharama na bili kwa kutumia njia ya simu, hivyo hakuwa na fedha taslim na pesa hizo wao hawakuziona wakati wakimkamata Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake. Shahidi huyo akijibu pia swali la Felix Kwetukia alieleza mahakama kwamba hawakumpiga wala kumnyanyasa Lengai Ole Sabaya wakati wakimkamata, na kwa kuthibitisha hilo anadai kwamba Lengai Ole Sabaya aliwaomba aendeshe gari lake yeye mwenyewe wakati wakimpeleka katika makao makuu ya TAKUKURU maeneo ya Upanga. Haya ni baadhi tu ya maswali ambayo aliulizwa na wakili huyu upande wa Jamhuri ambaye aliwawakilisha mawakili wengine ambao wanaisimamia kesi hii. Na baada ya hapo kupitia kwa Ofmed Mtenga akaeleza kwamba leo hii walikuwa wamejiandaa kufanya re-examination na kumalizana na shahidi huyu wa 11 na kuiomba mahakama iahirishe shauri hili hadi siku ya Jumanne ijayo ambayo itakuwa ni tarehe 14 kwa ajili ya kuendelea na kusikiliza kesi hii na kumleta shahidi wa 12. Na upande wa utetezi mawakili wao wakaridhia hilo, na hakimu Dr. Patricia Kisinda akailisha shauri hili hadi siku hiyo ya Jumanne ya wiki ijayo ambayo ni tarehe 14, ambapo tutaendelea na shauri hili kwa kusikiliza shahidi wa 12 upande wa Jamhuri. Kutoka katika mahakama hii ya hakimu mkazi mkoa wa Arusha, mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba na Skole Baba. Weka komenti yako chini kistaarabu. Kwa heri.